Mimi ni mwanamke mjane, ninaishi mjini Arusha. Huu ni ushuhuda wangu wa maisha yangu. Miaka 21 iliyopita nilifunga ndoa na mume wangu mpendwa kanisani. Baadaye tukajaliwa kuwa na watoto wawili, mmoja wa kiume ambaye anaitwa Alfred na mwingine wa kike anaitwa Minza. Mimi nimesomea mambo ya uuguzi MD. Nimefanya kazi muda mrefu katika hospitali za wilaya Karatu pamoja na Arusha. Na ni Arusha mjini mpaka nilipolazimika kuacha kutokana na udhaifu wa mwili na mambo yaliyonipata katika maisha yangu. Mume wangu alikuwa ni askari polisi mpaka baadaye alipojiunga na ajira zingine mpaka alipokutwa na mauti kama takavyokueleza baadaye. Tulipooana na mume wangu, maisha yalikuwa ya furaha sana na tulikuwa na mipango mingi mizuri ya kujiendeleza kiuchumi na kihuduma, kwani tulikuwa tunampenda sana Mwenyezi Mungu na tulikuwa waimbaji na waombaji kanisani. Ufahamu vizuri hapo, tulikuwa ni waimbaji na waombaji kanisani. Baada ya muda mrefu katika maisha ya ndoa na familia, baadaye maisha yalianza kuwa magumu kutokana na mishahara yetu kuwa ni midogo ukilinganisha na mahitaji yetu. Mume wangu alijisikia vibaya sana zaidi yangu, hasa pale alipoona wengine, hasa marafiki zake, wanafanikiwa lakini yeye hafanikiwi. Kuna maaskari walikuwa wakipandishwa vyeo haraka na kuhamishiwa mijini ikiwemo Dar es Salaam na Arusha pia. Hali hiyo ilimpa shida sana, akawa anaomba na kufunga kwa muda mrefu lakini hakuona mafanikio. Wakati fulani ilitokea akakutana na rafiki yake askari mwenzie, akamwalika nyumbani kwake. Yes, akamwalika nyumbani kwake. Mume wangu aliporudi akaja akiwa mwenye mawazo makubwa sana baada ya kutoka kule kwa rafiki yake. Sikujua ni kwa nini na hakuniambia hata nilipomuuliza. Baada ya muda na baada ya siku kama kadhaa hivi, mume wangu akaacha kabisa kwenda kanisani, wala huduma hakufurahia tena. Akawa ni mkimya na mwenye mawazo mengi sana. Siku moja akaniambia atasafiri kikazi kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 akarudi akiwa hoi sana na mgonjwa kama mtu mwenye malaria hivi. Nikajaribu kumshawishi sana twende hospitali, lakini hakukubali kabisa. Akaniambia ni uchovu tu wa safari na kazi na atakuwa salama. Kesho yake kweli akaamka vizuri na kwenda kazini bila kuugua kama hapo jana. Ikapita muda mrefu bila kujua hasa nini kinachoendelea kwa mume wangu, kwani hakuniambia chochote hata nilipomuuliza. Baada ya muda, mume wangu akapata nafasi ya kwenda masomoni Moshi. Alipomaliza masomo yale, haikuchukua muda mrefu tukapata barua ya uhamisho wa mume wangu kikazi kuelekea Arusha mjini. Binafsi nilifurahi sana, nikajua Mungu ameanza kujibu maombi yetu ya siku nyingi. Kwa hiyo na mimi nikaanza mipango ya uhamisho. Tulipofika Arusha tukapata makazi mapya na kanisa zuri la kuabudia. Baada ya muda niligundua mume wangu hakupenda mambo ya Mungu kama siku za zamani. Wakati huu mimi nilikuwa mjamzito nikijiandaa kupata mtoto wa pili. Tulizungumza sana na mwenzangu, lakini sikujua hasa ni kitu gani kilikuwa kinamsumbua. Baada ya muda niligundua mume wangu alikuwa mlevi wa pombe na tabia yake ilibadilika sana, hasa kuhusu mambo ya kiimani na kushirikiana mipango. Aligeuka kuwa mtu wa mambo mengi, kuamrisha na msiri sana. Kutokana na aina ya kazi zao nikajua ni kawaida. Nilipojifungua mtoto wetu wa pili, akaniletea zawadi ya gari. Gari moja hivi ilikuwa kali tu. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanawake wachache kuendesha gari aina hiyo wakati wa miaka ya 90 hivi mwishoni. Tulijisikia vizuri sana na mambo ni kama yalikuwa yananyoka hivi, yani mambo yalikuwa ni mazuri. Lakini mwaka 2001 mume wangu alipata nafasi ya kwenda tena kwa mara nyingine chuoni kusoma kwa muda mfupi huko jijini Dar es Salaam. Nikabaki na familia na nikawa naendelea vizuri na kazi zangu. Alipomaliza masomo akarudi na maisha yakaendelea kwa muda kama kawaida. Baada ya miezi kama 6 toka chuoni, mume wangu akaniambia anataka kuacha kazi. Nilishangaa sana. Nikamuuliza maswali mengi lakini hakunijibu vizuri. Wiki moja baadaye akaniambia ameacha kazi na ameajiriwa shirika moja kubwa tu hapo Arusha. Kweli akaanza kuvaa sare mpya za kazi hiyo mpya. Kazi hiyo mpya ilituletea mafanikio makubwa sana ya kifedha na kujieneza kwa mali. Ndiyo, wakati huo pia mimi nilipata nafasi ya kwenda kusoma chuoni Dar kwa muda wa kama miaka 5 hivi. Nikaenda Dar, nikaacha familia ikiendelea vizuri kabisa. Nikiwa niko Dar chuoni, nilipata nafasi tena ya kwenda nje ya nchi kufanya semina fulani hivi ya yale mambo ambayo nilikuwa nayafanya, mafunzo ya maonyesho. Nikiwa huko, nilipigiwa simu kuwa mtoto wetu mdogo amefariki dunia. Mtoto wetu mdogo amefariki dunia, na nikiwa niko nje. Nilichanganyikiwa. Nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani kwa kuchelewa, nikakuta wameshamzika Alfred mwanangu jamani. Sikumuona tena. Ilisemekana alifariki ghafla tena sana bila kujua hasa ni ugonjwa gani au alipatwa na nini mwanangu. Niliongea na madaktari wakanieleza kuwa mwanangu alitokwa na damu nyingi sana mpaka ndani ya jeneza. Uchungu mkubwa na kuchanganyikiwa vilinipata bila kujua hasa ni nini cha kufanya. Niliporudi msibani, nilishangaa kumkuta mume wangu akiwa na pete kubwa sana ya dhahabu yenye kinakshi cha tanzanite katikati ya mkono hivi wa kuume. Nilipomuuliza akaniambia amenunua mjini bei ghali sana na pia ameninunulia na mimi aina kama ya hiyo pete. Sikujua chochote, nikaipokea ile pete kama zawadi, nikawa naivaa. Pia akaniambia kuwa kuna kanisa jipya limeanzishwa hapo mjini, ndio tutakuwa tunaenda kusali. Huko tulikutana na watu mbalimbali wa mataifa mengine na ibada zilikuwa ni za Kiingereza pale. Tulienda kutambulishwa na mume wangu kwa mchungaji ambaye na yeye pia alikuwa amevaa pete kama ya mume wangu. Sikujali sana kwa siku hiyo. Nilijisikia vizuri sana kwani huko nilimuona mume wangu akifurahia sana kujitoa kama zamani. Pia tulipata marafiki wengi akiwemo familia moja ya Wakarameni hivi waliokuwa karibu sana na sisi. Tukahamia huko kabisa moja kwa moja. Baada ya muda, baada ya kuipata ile pete na kurudi chuoni na kujiunga kanisa jipya huku Arusha, sikupenda tena kabisa, yani sikupenda tena kwenda kanisani wala kujishughulisha na mambo ya huduma kama awali. Nilijiona mwenye majukumu mengi sana na sina muda wa mambo ya kanisani na huduma tena. Mwenzangu waliponiuliza niliwajibu kuwa niko bize sana na masomo na shughuli za kikazi. Nikawa mzembe sana katika mambo ya imani na huduma. Lakini siku moja nikiwa Dar, wakati wa fellowship za chuoni, ndugu mmoja alinitembelea akahubiri kwa nguvu sana. Akatuambia kuna mtu amezingirwa na roho mbaya za kichawi zinazotafuna, ndiyo, kumwangamiza na familia yake. Sikuelewa hata kidogo, wala hakupita mtu yeyote mbele siku hiyo. Yule mhubiri alilia sana kwa uchungu mpaka mwisho wa ibada. Baada ya kumaliza masomo mwaka 2007 nilirudi sasa Arusha. Baada ya kumaliza yale masomo niamua kurudi Arusha. Nikapata marafiki wengi na mitandao mbalimbali ya kibiashara ndani na nje ya nchi. Pesa kiukweli nisiwe mnafiki ilikuwa ni nyingi mpaka nikashangaa kuwa ni baraka za namna gani hizi. Baada ya mwaka 2007 tukafika 2009, siku moja nilishtuka na kitu kimoja pale mume wangu aliposahau pete yake, ile nyingine anayovaa mkono wa kuume, sio ya ndoa. Alisahau nyumbani. Mimi bila kujua Nilipoiona nilihifadhi kwenye mkoba wangu nikaondoka nayo. Kumbe nyuma yangu mume wangu alirudi nyumbani ghafla na kuitafuta sana pete. Akanipigia simu nikamwambia ninayo kwenye mkoba, aje nilipo aichukue. Cha ajabu alipokuja ili nimpe ile pete, haikuwepo tena kwenye mkoba. Nilijikagua na kuwauliza wafanyakazi wenzangu, lakini pete haikuonekana. Mume wangu kiukweli alichanganyikiwa na kunishambulia kwa makofi na matusi akiwa kwenye hasira kubwa sana. Sikuwahi kumuona mume wangu akiwa mwenye hasira na ghadhabu kubwa kiasi kile. Alinidhalilisha hadharani mbele ya wafanyakazi wenzangu na kuniambia maneno ambayo da. Lakini pamoja na hayo aliniamrisha twende nyumbani haraka. Ofisi yao ilikuwa ni karibu na ofisini kwangu, lakini alinipandisha gari yake na tukaelekea nyumbani bila kupita ofisini kwao. Kwenye gari tulikuwa tunagombezana tu, kwani nilijisikia kudhalilishwa kwa hali ya juu sana. Tulipofika nyumbani, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana sana sana, na mume wangu alinipiga kweli na nilipata kipigo. Baadaye watu walikuja, lakini hawakuweza kuingia ndani kwani kulikuwa kumefungwa. Mume wangu alinifungia kwenye chumba kimoja na nikamsikia akiwapigia simu watu kadhaa huku akilia kama mtoto. Sikuelewa kwa kweli. Yaani kwa nini, yani sababu ya kunipiga vile ilikuwa ni nini? Mchungaji wa kule kwenye kanisa letu alikuja na mtu mmoja ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu na familia yetu, lakini yeye alikuwa ni foreigner. Walipofika waliongea na mume wangu kwa muda, afu wakaondoka. Mume wangu akaja akanifungulia mlango akaniambia tuongee. Wakati huo alikuwa mpole na mkimya asiyelia tena. Akaniambia kuwa ile pete iliyopotea ilikuwa ndio pete ya maisha yetu aliyopewa na huyo mchungaji, na ilikuwa ina masharti makubwa kuwa lazima aivae yeye tu na isikae muda mrefu nje ya kidole chake. Kwa ufupi, pete hiyo haikuwa ya kawaida na ile pete ilikuwa ni yule mtoto wetu Alfred. Oh, kumbe aliyekufa miaka kadhaa iliyopita. Nilishtuka kujua hata ile pete niliyopewa mimi haikuwepo mkononi mwangu wakati huo, ilikuwa imetoweka. Nikazimia kabisa kusikia maneno hayo. Nilipozinduka nilijikuta nyumbani kwa mchungaji nikiwa nimelazwa kitandani. Kumbe nilipozimia nilipelekwa hospitali na pia mume wangu akakamatwa na polisi akawekwa lock up, lakini akaachiwa baadaye kutokana na ushawishi wake pale polisi, na alipoeleza anavyojua yeye. Alipotoka akaja hospitali, wakanichukua mpaka nyumbani kwa mchungaji. Nilipozinduka nikamwona mchungaji na yule rafiki yetu Mkarimeni sasa yule walikuwa wamevaa pete kama ile ya mume wangu iliyokuwa imepotea. Hawakunisemesha kitu wala kuomba, lakini waliondoka kule chumbani wakaniacha na mume wangu mara baada ya kupata mimi fahamu. Mume wangu alinichukua mpaka nyumbani. Tulipofika hatukuongea kitu mpaka asubuhi. Yeye alienda mjini, baadaye akarudi akiwa bado mwenye mawazo na wasiwasi mkubwa sana. Siku hiyo ikapita na kesho yake pia. Marafiki zangu walikuja kunitembelea ili kunipa pole, lakini hawakuruhusiwa na mtu yoyote kuweza kuingia ndani. Kumbe mume wangu aliwaambia watu pamoja na ndugu zangu kuwa nimemuibia mali nyingi sana, nimeficha kusikojulikana. Ndugu zangu walipokuja aliwaruhusu kwa masharti kuwa nisiwaambie ukweli. Akanitisha kuwa nikisema ukweli tu tutakufa wote. Maisha yaliendelea kwa siku kadhaa. Nikaendelea na kazi, lakini nikiwa mwenye mawazo makubwa sana. Nikaomba off pale kazini kwa muda ili nipate ahueni. Mume wangu naye akawa ameomba off pia, tukawa tunashinda ndani tu. Nyakati za usiku nikiwa nimelala, mara nyingi nilikuwa naota kuwa Alfred mwanangu ananiita, yuko barabarani anahangaika akiwa analia. Nikimwambia mume wangu ananiuliza ni wapi, eneo gani hasa. Nikimtajia eneo nilipoota ananiambia hapo hapo ndipo pete ilipo, kwa hiyo ataifuata. Na kweli mara nyingi alikuwa anaamka anaondoka eti kuifuata hiyo pete hilo eneo nilipomwona mtoto wangu kwenye ndoto. Pete ile haikuwahi kuonekana na maisha yetu yalianza kuporomoka.
Siku hadi siku, mume wangu hakufurahi tena. Alikuwa ni mtu mwenye majonzi na wasiwasi sana juu ya maisha yetu na maisha yetu ya siku zijazo. Wakati huo aliwafukuza wafanyakazi wote wa nyumbani na aliwanyang'anya simu zote na alifungia ndani nisitoke mle ndani, yani nisitoke niende sehemu yoyote mjini. Katika mizunguko yake alinijia na habari mpya akidai kuwa ndio suluhisho la tatizo letu. Aliniambia kuwa ni ili turejee katika maisha yetu ya kawaida inabidi tumuuze au tumuue yule mtoto wetu Minza pia kwa siku zote za maisha yetu. Kuanzia siku hiyo itakuwa ni marufuku kufanya mapenzi kwa njia ya kawaida, ila tu kinyume na maumbile, yani awe ananiingilia kinyume na maumbile ya mwanamke. Akaniambia hakuna namna nyingine ya kurejesha maisha yetu zaidi ya hivyo. Nilishtuka sana, nikaogopa mno. Nilimlaumu sana mume wangu, kwa nini alijiingiza katika maisha hayo. Ndipo akanieleza habari kamili kuwa mafanikio yetu yote yametokana na mfumo huo wa maisha tangu siku ile aliporudi ile safari tukiwa Karatu. Kumbe siku ile alikuwa ametoka kwa mganga aliyepelekwa na yule rafiki yake, kama unakumbuka. Nilimshauri mume wangu twende kwa mchungaji tukaombewe, lakini akasema kuwa tukisema tu kwa watu tutakufa wote. Pia akasisitiza kuwa sisi wote tuko katika mtandao huo, kwa hiyo sio rahisi kujitoa tena. Kesho yake mume wangu alinikumbushia tena akasema ni lazima tufanye hivyo, na pia sio kwa kulazimisha, inatakiwa iwe kwa hiari ili tupate faida, tupate faida kubwa sana na ya haraka. Bado niliweza kukataa kuingiliwa kinyume na maumbile. Sikuwa tayari kufanya hivyo. Nilimwomba Mungu usiku na mchana atusaidie, lakini mume wangu alinitisha sana na kunifinya mwili ili nikubali, kwani alikuwa mwenye hasira na ghadhabu kubwa sana. Pia alinifungia ndani ili nisitoke nje, lakini pia alisisitiza nisiombe kabisa, yani nisimwombe Mwenyezi Mungu. Maisha yaligeuka kuwa jehanamu. Siku kama mbili zilizofuata tulipigiwa simu toka shuleni kwao na mtoto wetu kuwa Minza ametoweka shuleni, hajulikani alipo. Tulikwenda haraka kujua hatma ya mtoto wetu. Niliogopa zaidi, kwani nilijua labda ndiyo keshapatikana huko, japo mume wangu alionekana kuwa si mwenye wasiwasi hata kidogo. Nilianza kukumbuka, kukemea na kuomba Mungu atusaidie, lakini mume wangu alinikataza nisiombe kabisa. Akanizabua kibao kikubwa mdomoni tukiwa kwenye gari mpaka damu ikatoka mdomoni. Nikasikia uchungu mkubwa zaidi. Kwa nini maisha yalikuwa yanaenda hivyo ghafla? Au nini faida ya kuishi basi? Nini faida? Sababu ya kuishi ni nini? Tulisafiri usiku mzima kufika shuleni kwa Minza mwanangu. Kitu cha ajabu ni kwamba tulimkuta mtoto akiwa hospitali amelazwa, haongei wala hajitambui, na taarifa zinasema alikuwa chumbani hostel kwao mchana huo, alikuwa anatokwa na damu nyingi sana. Siku kadhaa baadaye tulipewa mtoto wetu baada ya kupata nafuu, tukarudi naye nyumbani kwa matibabu zaidi. Minza aliendelea kuugua sana bila nafuu na hakuweza kuzungumza kitu. Alikuwa ni mtu wa kulala kitandani na kutazama tu. Ilipita miezi kadhaa, maisha hayo yakawa yamechukua sura ya familia yangu. Miradi kadhaa tuliyoifungua mjini ilikuwa imefungwa. Pia kazini kwangu nilikuwa nakwenda kwa shida sana. Uwezo wangu wa akili na kiutendaji ulipooza sana. Nilijiingiza kwenye chama cha ulevi wa pombe kama mume wangu ili kupotezea machungu na kupunguza mawazo, lakini haikusaidia. Lakini kule kanisani tuliendelea kwenda na mume wangu aliendelea na kazi kule alikokuwa anafanya. Lakini siku moja mume wangu aliniambia tunakwenda shambani kwa siku kadhaa, twende wote. Tulijiandaa kweli, tulikwenda pamoja. Tulipofika huko tulijumuika pamoja na mchungaji na yule rafiki yetu mkalimani. Tulifurahi na kunywa na kula mpaka usiku kwa siku hiyo ya kwanza. Kesho yake asubuhi na mapema niliitwa na mume wangu kuwa kuna kikao cha Kikao cha ajabu ni kwamba asubuhi hiyo mchungaji na yule mkalimani walikuwa wamevalia mavazi ya kitamaduni kupitiliza kawaida yao. Tulikwenda mpaka vichakani zaidi, kwani walisema kuna maongezi muhimu sana. Tukiwa huko, yule mchungaji alitueleza waziwazi kuwa yeye ni mtu mwenye nguvu nyingi sana na amewasaidia watu wengi sana, na pia hata zile mali za kwanza na kufanikiwa kwetu ni yeye ndiye alitusaidia kwa nguvu zake, na nguvu hizo zilitokana na pete yake. Pete yake ndiyo inayompa nguvu na kumletea bahati ya mvuto kwa watu. Kwa kuwa tulikuwa tumeshindwa kutekeleza sharti la kwanza la kumuua Minza na muda ulikuwa umepita, basi kuna sharti lingine la mwisho. Kwa hiyo akasema ana uwezo wa kutupatia pete nyingine, lakini ndiyo masharti sasa. Na leo hapo yupo tayari kutusaidia tena ili tufanikiwe na tusife, kwani tulikuwa tumefanya makosa makubwa sana kupoteza ile pete ya awali. Akatoa masharti sasa tupate pete nyingine. Inabidi mimi nikubali pale sasa, inabidi mimi nikubali niingiliwe kimwili na wote watatu. Yaani nifanye mapenzi na wote watatu pale kichakani hadharani, na mmoja baada ya mwingine akianza mume wangu. Vinginevyo mume wangu atapoteza maisha pale pale, na mimi pia ningekufa siku zijazo au ningekuwa kichaa. Nilishtuka na kuogopa sana, nikaanza kupiga mayowe huku nikikimbia kuelekea kwa mume wangu. Nililia sana kwa uchungu huku nikitaja jina la mume wangu kwa kumlaumu kwa nini alijiingiza kwenye mambo hayo. Mume wangu alinisihi nikubali ili tusife. Naona mambo yalivyo ajabu, kwani hakukuwa na namna nyingine. Kiukweli nisiwe muongo, sikukubali. Nilianza kukimbia kuelekea barabarani kuhofia usalama wangu, kwani niligundua kabisa mume wangu hakuwa na uwezo tena wa kunisaidia au kujiokoa. Nilipofika pahala palipo na parking ya magari ya kwetu, sikuona gari hata moja. Nilikuwa katika hali ya kukimbia na kujiokoa huku nikipiga mayowe. Niliwaona yule mchungaji na yule mkalimani wamenitokea nyuma na mbele yangu. Ghafla yule mchungaji aliniwekea mkono kichwani, nikaanguka chini, nikapoteza fahamu. Niliporejea fahamu zangu, ilikuwa ni siku nilipojikuta nipo katikati ya kundi la watu. Walinisimamia na kuniangalia kwa umakini mkubwa sana. Kumbe ilikuwa ni kwenye maombezi. Fahamu zangu zilinirejea na kujitambua, japo nilikuwa nimeharibika mwili na mavazi chakavu sana, pia nikiwa nimefungwa na kamba ngumu sana. Nikifanikiwa kuwatambua baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waliokuwepo pale. Kwa masaa kadhaa nilijisikia kupumbaa hivi kama mjinga bila kujua nifanye nini. Alitokea mtu mmoja akaniambia pole, akaniuliza kama najisikiaje kwa wakati huo. Nikamwelezea kisha nikamhoji kuwa hapa nipo wapi? Akaniambia kuwa niko kituo cha maombezi na yeye ndiye mchungaji. Inasemekana kuwa siku hiyo nilikuwa nimeshafunguliwa kutoka katika ukichaa ulionisumbua kwa miaka 3.5. Katika muda wote huo niliishi msituni kama mnyama. Nilitafutwa na ndugu zangu kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Hakuna mtu alijua mimi au mume wangu tulikuwa tuko wapi. Baadaye nilipouliza kuhusu mwanangu Minza na mume wangu, nilijibiwa kuwa tayari walishakufa miaka 3.5 iliyopita. Ndipo nikakumbuka mambo magumu ya maisha niliyoyapitia. Nilitunga msiba mkubwa sana upya kabisa. Nililia sana na kujionea huruma kama yatima asiye na msaada. Sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa yote. Sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa yote. Hata uhai nilionao leo ni Mungu tu amenisaidia. Sasa hivi nipo tu kwa ndugu zangu, tunaishi na maisha yangu mapya ya kumtumainia Mungu wangu upya kabisa. Anasema Bwana Yesu Kristo ndiye msaada wake wa karibu. Anamshukuru Mungu kwa familia yake mpya, wana ndugu ndani ya Kristo Yesu. Anasema Mungu awabariki. Ujumbe huu umekuja kwako kwa mafundisho ya kiroho juu ya imani potofu.
Ambazo zinaharibu kusudi la Mungu juu ya mwanadamu na ulimwengu kwa ujumla. Hakikisha unamwamini sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye uzima wa milele. Kuna kitu umejifunza juu ya haya yote ambayo nimeyazungumza. Kama mwana Lovezone, utaniambia ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia hiki ambacho tume.